La simanzi limetanda kwa boma la mzee Albert Atulo baada ya mwanawe Daniel Owate kupigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi wa Kwisero.
Ni mtoto ambayo niliachwa naye akiwa mdogo sana, kama ilikuwa 2015 wakati mama yake aliaga. Sasa tumekuwa na huyo mtoto, yeye ndiye ananisaidia hata kupika chakula. Na wakati niliporudi Jumapili hiyo sikumuona, nikamngojea kijana atakuja ili aweze kushughulika vile huwa anashughulika. Sikumuona. Chai yenye alikuwa ameacha ndio nilitumia hiyo siku nikalala. Tuliweza kuenda paka kwa polisi, wakatukaribisha, tukaongea nao, wakatupeleka kwa DCI ofisi, tukaongea na DCI, akatuelezea mambo yenye ilitendeka, akatuonyesha picha, akasema watoto walikuwa kwa mambo ya wasichana vile alituelezea. Sasa lakini wakuwako na silaha yoyote, na sasa hawa watoto wamekufa, lakini wanastahili wapate haki yao vile tulielezewa pale. Sasa tukamwambia mtoto amepelekwa Kakamega, tukaonyeshwa picha na DCI yenye alipigwa kama ako kwa gari akipelekwa Kakamega, enda mochari. Tukasema kuna mwili ambaye ililetwa hapa na polisi Sunday usiku, wakasema hakukuja, muende muone kama ni yeye. Tukaenda tukakuta kijana ako pale, alipigwa marisasi, amelala hapo. Sijasikia yako siku mmoja mtoto ni mwizi ama ameshikwa mahali.
Boaz Okech alinusurika na majeraha ya risasi 5 na anatujuza yaliyojiri.
Sasa tulifika Kwisero, tukingoja hao wasichana wafunge bar kwanza. Sasa venye walikuwa wameshafunga, wakatuambia tukuje hadi hapa Sonak. Sasa venye tulifika hapa Sonak, wakatuambia tupaki pikipiki tuende wote. Mmoja wao akisema hapana, tupatie tu Dennis atu escort tuende tubadilishe manguo alafu tukuje. Sasa sisi tukibaki hapa kwa njia na Dan. Sasa walikuwa venye walikuwa wameshaenda, sisi tumebaki kwa njia na Dan. Na nikiona mtu anatokezea huko juu, nikiambia Dan, ai, huyu mtu mwenye anakuja mimi ameniogopesha. Hata hakuongea na sisi. Alikuwa tu mbali, venye aliona nateremsha pikipiki ni venye alikimbia. Sasa venye niliambia Dan kaa vizuri, kumbe alikuwa ameshapiga Dan risasi. Sasa mimi nikaendelea tu kuenda. Sasa ndio venye walianza kunipiga piga marisasi kwa mgongo. Nilipigwa risasi 5. Moja ni hapa kwa kichwa, alafu ya pili ni hapa, ya tatu ni hapa, alafu ya nne hapa juu, ya tano ni hapa. Walituumiza, hatukuwa na makosa.
Duru za kuaminika ni kwamba vijana hao walikuwa wameenda kuchukua wapenzi wao wa kike wanaofanya kazi kwenye klabu moja eneo hilo.
Walikuwa wanatungoja sasa tungoja.
Kuna vijana huko Ishinyulu huwa wanakuja kama customer. Hiyo Sunday kuna mwenye alikuja akanivuruga hapo ndani, but si wa Ishinyulu, ni wa huku Kwisero. Akanivuruga, tukamwambia na boss time imefika ya kufunga atoke nje, na akaleta akaanza vurugu. Alikuwa anataka kuchapa boss, sasa sisi tukamrusha nje. Akapita akaenda hivi kwa barabara, akarudi hivi na watu karibu saba hivi, wakatumulika tochi wakapita. Kufika hivi kwa nyumba, tukaacha majamaa wawili hapo kwa barabara. Hao sasa wanatungoja. Tukafika kwa nyumba, huyo jamaa mwenye alinivuruga huko kwa kazi naye akaingia, akaanza kunigongeshea mlango na alikuwa na panga. Akagonga, akagonga, tunafunga kazi saa 4. Sasa aligonga hapo hadi saa 5 na panga, alikuwa anataka kubomoa na sisi tulikuwa tumeshikilia mlango. Tukaona hii imekuwa too much. Demu nilikuwa na yeye akapigia polisi simu. Polisi wakakuja. Sasa vile walikuja wakadhani wale wenye walibaki kwa njia wako pamoja na huyu mwenye alikuwa anatuzozea huko.
Sasa wakaanza kulenga marisasi. Vile walilenga marisasi wakakuja, tuliwa direct penye tuko. Wakakuja penye tulikuwa. Vile walikuja penye tulikuwa wakauliza mwenyewe ako wapi, mwenyewe ako wapi. Ndio tukafungua mlango tukatoka nje tukamwambia vile umerusha marisasi ameingia kwa nyumba fulani amejifungia. Akajifungia, tukawaonyesha penye ako. Wakapiga risasi kutoka nje, walipiga mlango risasi kutoka nje. Wakapiga teke ndo wakaingia. Wakamshika na hiyo panga juu alikuwa nayo tena alikuwa anataka kutishia polisi mwenyewe.
Sasa mwenye alikuwa anatusumbua alishikwa akawekwa pingu. Huyu mwenye alishutiwa alipatikana kwa barabara. Tulikuwa tuende garden na hao wavulana, walikuwa wavulana watatu. Sasa kidogo kidogo tukasikia tu marisasi mbili zikifuatana tata. Nikaambia hawa maybe ni rubber bullet. Tena ya tatu ikafuata nyuma. Walitoa cruiser wakaenda wakaleta huyo kijana akatuambia tu confirm kama ni yeye. Tukaenda tuka confirm. Akasema ni huyo mwenye alikuwa na huo dereva. Ndio tukaenda kwa DCI akaanza kutuhoji vile kulikuwa. Mimi siwezi tena, ni vijana bado wangali.
Mwanaharakati Brenda Okusa amekashifu kisa hicho akitaka haki kutendeka kwa walioathiriwa.
Mzazi ambaye ametafuta msaada kwetu, tumeweza kuhoji mtoto, mtoto mwenyewe ameweza kutambua, akasema walikuwa vijana watatu, mmoja anaitwa Dan, mmoja Dennis na yeye mwenyewe Boaz. Ikawa wanaomba haki yao kwa sababu wameweza kurushwa marisasi kinyume na sheria. Wao hawakukuwa katika uwizi wowote, bali walikuwa wameenda kuchukua wasichana ambao ni marafiki zao. Tumechukua jukumu la kushirikiana na IPOA na mashirika mengine, tumekuja pamoja tukitafuta haki ya yule kijana aliyefariki, Daniel, na haki ya huyu kijana Boaz ambaye alirushwa marisasi. Sheria kamili inasema kabla hujamshika mtu afaa ukuwe na uchunguzi kamili. Kabla hujashoot mtu pia afaa ukuwe na sababu kamili. Askari wetu nina uhakika ya kwamba hawana ushahidi wowote ni kwa nini aliweza kutoa marisasi zaidi ya 4 5. Ameenda kuleta mrembo wake ili pia aweze kupata mke, anapata marisasi anakufa. Maisha si sawa. Naomba ya kwamba haki ya mtoto Daniel iweze kutimia kwa kupitia serikali yetu. Saizi hawana hata pesa ya postmortem, hawana hata chakula. Nashindwa kuelewa ni nani atakayeingilia kati. Ni hawa askari watalipa bill? Ni wananchi watalipa bill?
Kamanda wa polisi eneo hilo amethibitisha kisa hicho akitujuza uchunguzi bado unaendelea.
That's a distress call was made to Kwisero Police Station by one Montana Adhiambo that she was under attack. The police officers who were on duty, that's the night duty, led by the in charge, who is a corporal. They rushed to the scene. The officers were three in number. They rushed to the scene, where on arrival they found about 7 men. They were armed with crude weapons, to wit, one a machete, crowbar, and a slasher. So when the one of the officers tried to inquire from those men what they were doing there, the men advanced towards the officer with the intent to harm them with the crude weapons. That's when the officers fired warning shots in the air. But during the shootout, unfortunately, one of the men was fatally injured. I would like to urge the public to be calm. Meanwhile, the case is pending under investigation and it is being handled by the Sub-County Criminal Investigation Officer and the Internal Police Oversight Authority, that is IPOA.
Nikiripotia Kurunzi kutoka Kwisero, kaunti ya Kakamega, naitwa Brenda Korir.